Leo Alhamisi ya tarehe 30 Juni mwaka 2022 majira ya asubuhi, kwa muda mfupi kulijitokeza hitilafu katika mfumo wa maegesho wa magari katika jengo la pili la abiria la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume AKIA, hali ambayo kwa kweli iliathiri huduma kwa kipindi hicho. Taarifa hizi zimesambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwanza, uongozi wa uwanja wa ndege unakiri ni kweli hitilafu hii imetokea katika eneo la maegesho pekee na chanzo chake ni hitilafu ya umeme. Hitilafu hiyo haikutokana na kuzimika kwa umeme wala kukosekana kwa jenereta. Uwanja wa AKIA unatumia gridi ya umeme ya taifa na umeme unapokatika kuna standby generator. Hitilafu iliyojitokeza imetokana na kwanza, mfumo ni mpya ambao upo chini ya usimamizi wa mkandarasi kampuni ya BCBG, na pili, mfumo upo katika hatua ya majaribio. Kama ilivyo kawaida, mradi kabla kukabidhiwa rasmi hufanyiwa majaribio ili kubaini utendaji wake na kubaini mapungufu ambayo yanaweza kujitokeza. Hata hivyo, timu ya wakandarasi na wataalamu wetu imefanikiwa kutatua changamoto hiyo iliyojitokeza na kuongeza mfumo mpya wa umeme kwa kutumia teknolojia ya UPS, ambao endapo kutatokea hitilafu katika gridi ya umeme ya taifa na jenereta, tutaweza kuhimili kutoa huduma za mfumo huo kwa muda wa saa moja bila ya kukatika kwa huduma. Kwa hivyo natumia fursa hii kwa niaba ya Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Zanzibar kuomba radhi kwa tatizo lililojitokeza, na tunaamini kwa jitihada ambazo tumeshazichukua basi tatizo kama hilo halitojitokeza tena. Asanteni sana kwa kunisikiliza na poleni sana kwa.